Are looking for Nandi Governor Stephen Sang after he allegedly led county officials to repossess public utility land allegedly grabbed by multinationals and some influential politicians. The 4-acre piece of land, which initially served as cattle dip for residents of Keteng, was allegedly grabbed by powerful forces in 2003 and converted into a tea plantation.
With all your strength and with all your mind. Yesu akamwambia ni sawa na nenda ufanye hivyo.
Hello.
Yule mwakili akaendelea kuuliza swali ya pili. Kumbe baada ya kumaliza kusema na with all your mind, akasema and love your neighbor as you love yourself. Akimalizia, Yesu Kristu akamwambia nenda ufanye hivyo. Yule mwakili akazidi kuuliza Yesu swali. Akamuuliza kwamba who is my neighbor? Yesu akamjibu akitumia the parable of the Good Samaritan. Akatoa historia ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anatoka kule Yerusalemu akielekea Jericho. Akifika katikati ya njia akapata wezi ambao walimpora, wakamtoa nguo na wakamchapa. Kuna padri wa kwanza ambao alimpata huyu mtu kama amelemewa, akapita kando ya barabara na akaogopa, akaelekea mpaka kule Jericho. Alikuwa anaenda kuhubiri. The second person who is the Levite akamwangalia, akapita kando ya barabara, akaenda mpaka kule Jericho. Kuna Msamaria mwema, the third person, ambao alikuja akamwangalia yule mtu na akamsaidia. Ili nifupishe kwa sababu ya wakati. Yesu aliuliza huyu mtu baadaye, aliuliza yule mwakili baadaye, who is a good person? Who is your neighbor among the three people? Yesu akajibu, yule mtu akajibu nini? Ni yule Msamaria mwema. Nataka niseme hivyo kwa sababu kuna ndugu yetu alikuwa anaishi kule Amerikani, akapigania haki ya watu weusi. Wakati huo kulikuwa na shida in the 60s and the 50s and the 40s. In the United States of America, it was a sin to be a black person. And the Right Reverend Bishop Martin Luther King Jr., Dr. Martin Luther King Jr., alipigania haki ya Waafrika wale weusi wanaishi Amerikani. Na yeye alitumia that parable in the book of Luke. Akasema ya kwamba wakati unapata changamoto yoyote, it depends with the question you pose. Akasema yule mhubiri wa kwanza alijiuliza swali, mimi nikijaribu kusaidia yule, ni nini itanifanyikia mimi? Itamaanisha nitachelewa kule na sitapata nafasi ya kuhubiri. Yule wa pili ambao ni the Levite, na ukisoma Biblia vizuri, the Levites and the Samaritans were not together because of tribal differences. Yule
Nandi Hills member